Viva vijana, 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 viva! Wanapemba chechei. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kijana na kijani oye! Tumezima zote. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo ni adhimu kwetu sisi Umoja wa Vijana, kwa sababu miaka 4 iliyopita uliapa kuwa rais wa Zanzibar. Kwa leo ni miaka 4 kamili timilifu. Hongera sana sana sana. Mheshimiwa Rais, pamoja na maendeleo makubwa ambayo yameainishwa, wapo watu wameendelea kuleta chokochoko. Na nitume salamu kwa vijana waliofika hapa siku ya leo. Wale wanaoleta fitna kwa serikali ya awamu ya 8 waamini kwamba ni Chama cha Mapinduzi pekee kinaweza kutuletea maendeleo hapa Pemba. Nayasema nikiwa na ujasiri mkubwa sana kwa sababu viwanja hivi vya Gombani nina historia ya kuja kushiriki miaka 44 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar mwaka 2008 nikiwa kiongozi wa Chipukizi Taifa. Lakini uwanja huu wa Gombani ule uliopita sio huu ambao nilifika jana na kujionea maendeleo makubwa. Dkt. Mwinyi oye! Lakini kipekee niendelee kusema ni Dkt. Mwinyi pekee ndiye ambaye anaweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi huku Zanzibar, akimsaidia kwa weledi mkubwa sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Pemba oye! Nataka niwaambie, msikie na muwafikishie salamu hao wafitini kwamba sisi umoja wetu utadumu, chama chetu kitadumu, kwa sababu Zanzibar, bara, Tanzania kwa ujumla, dunia na Afrika nzima wanafahamu fika maendeleo ya serikali ya awamu ya 8 ni zaidi ya 100% chini ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Lakini kipekee wapelekewe salamu kama wanahitaji Ikulu, wapewe eneo wajenge jengo la makazi la kuishi karibu na Ikulu, lakini Ikulu ni ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hawatoisikia kwenda kwao kamwe, hawatoisikia ng'oo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, hotuba yako ilikuwa imesheheni mambo mengi, ikiwemo kutushukuru sisi na kutupongeza. Kwa niaba ya wenzangu tukiongozwa na Mohamed Kawaida, ninapokea kwa dhati. Lakini umetukumbusha wajibu wetu, tunakiri kupokea na tunakuahidi tutaenda kuijenga hamasa kuelekea uchaguzi mkuu uliopo mbele yetu kama ambavyo umetuelekeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuendelee kukushukuru na kukutakia afya njema ili ifikapo 2025 kauli mbiu yetu ya Dkt. Mwinyi mitano tena na Dr. Samia mitano tena tukaiishi kwa vitendo. Tunakutakia kila laheri wewe na viongozi wote wa chama na serikali waliofika siku ya leo. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki viongozi wetu. Asanteni sana sana sana.